Hizi hapa ni ndoto tano ambazo ukiziota zinakupa taarifa kuwa una vita vya kiroho. Unajua vita vya kiroho vimefichika sana. Unaweza kuwa unapigwa vita na watu wa karibu sana na haujui. Ndio maana hapa nakurahisishia. Ndoto ya kwanza unakuwa unaota tandu au jongoo. Jongoo na tandu huwa ni wadudu wanaofanana kidogo. Ukiwatazama miguu yao, wingi wa miguu na kila kitu wanafanana. Lakini ukiona tandu anakung'ata au umemwona tandu kwenye ndoto zako, maana yake kuna vita kwenye ulimwengu wa roho, lakini haitoki mbali. Anayekupiga vita hiyo utakuta ni pale pale kwenye mzunguko wa kifamilia, rafiki wa karibu, ndio utamuota tandu au utamuota jongoo ukimwona kwenye ndoto. Kwa nini inakuwa hivyo? Asili tu ya jongoo na tandu huwa hawakai kwenye mwanga. Yaani hawakagi kwenye mwanga. Yeye anapenda kwenye maficho, mahali palipo na giza, asionekane na kitu chochote kile. Hata safari zake akiwa anazifanya huwa anapenda azifanye penye utulivu, hakuna kitu chochote kinachoweza kumfahamu wala kumuona. Ndoto ya pili, unakuwa unaota unakimbizwa mara kwa mara, wanakukimbiza vibaka, unakimbizwa na watu, unakimbizwa na wanyama, unakimbizwa na vitu mbalimbali. Maana yake Mungu anakuwa anakusemesha hapo kuna vita imeinuka, na kupitia kile kinachokukimbiza ndio aina ya vita ambayo inakuja kwako, au kiumbe kinachotumika kuleta vita kwako. Ndoto ya tatu, unakuwa unaota unapigana, mnagombana. Na hapa uwe makini sana. Ukiona unagombana na mtu kama anakufokea it's okay. Lakini ukiona hata kama ni mama yako mzazi, yani mnapigana kabisa, mnatukanana, haushuki, haupoi, hauheshimu kama ni mama yako, maana yake yule mtu ana madhabahu iliyo kinyume nawe, na ile madhabahu ndio inayopigana na wewe. Kwa hiyo ndio inayoleta vita kwako. Ndio maana Waefeso anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Unaanza kuona sasa, kumbe ukiona unashindana na mama yako mzazi, kuna madhabahu haiko sawa. Mama mkwe, madhabahu haiko sawa. Ndoto ya nne, unakuwa unaota unaibiwa. Unaweza ukaibiwa TV, unaibiwa simu, unaibiwa nyumbani kwako, watu wanabomoa, wanaiba. Hiyo ni taarifa ya kimungu kwamba kuna vita kwenye ulimwengu wa roho vinaendelea. Namba 5, ndoto ya kuota unakula chakula. Hii ndoto watu wanaota sana, lakini wanaichukulia kawaida. Ndoto hii inaweza ikaleta matokeo mabaya au mazuri kwenye maisha ya mtu. Let's say unaota unakula vyakula. Unakula vyakula, nyama, unakula mavyakula, mawali, maugali. Ile ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu alipojua kuna vita vinaendelea, akasema na yeye atafanya vile vile. Akasema nitakuandalia meza mbele ya watesi wako. Kwa hiyo Mungu anapokuandalia meza mbele ya watesi wako ni kuwaonyesha kwamba yeye amemaliza vita mbele yako. Unapokula chakula iwe na watu waliokufa, unakula chakula, unakula vyakula ambavyo vijui, Mungu anakusemesha kwa habari ya vita kwenye ulimwengu wa roho. Ninajua kwamba unapigwa vita sana, na inafika wakati unakata tamaa, unapoteza tumaini, unakosa ni nani akusaidie, umekata kabisa tamaa. Umeomba, umeombewa, lakini sasa ni wakati sahihi ambao Mungu amenileta mbele yako uweze kunisikiliza. Na endapo ukisikia imani ndani yako, unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu hiyo, nitakusaidia, nitakusikiliza na nitaomba pamoja na wewe, na vita yako haitakuwa juu yako tena. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.